Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo ikiwa ni Machi 11 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Klabu ya Simba itashuka dimbani siku ya Jumapili kupambana na RS Berkane ya Morocco kwenye mchezo wa mzunguko wa pili wa makundi wa michuano ya kombe ya shirikisho barani Afrika majira ya saa 10 kamili jioni kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mapema hapo jana klabu ya RS Berkane ilitua jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo huo ambao unaorudisha nchini nyota wawili wa zamani wa Young Africans Tuisila Rosin Kisinda na Fiston Abdurazak ambao kwa sasa wanacheza kwenye timu ya RS Berkane, huku mchezo mwingine wa kundi hilo ASEC Mimosas watawakaribisha klabu ya US Gendarmerie nchini Ivory Coast siku ya Jumapili. Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa 18 unatarajiwa kuendelea tena wikendi hii ambapo klabu ya Mbeya City itawakaribisha klabu ya Kagera Sugar, huku Coastal Union wakicheza na Ruvu Shooting siku ya Jumamosi. Huku michezo mingine siku ya Jumapili itashuhudia Mtibwa Sugar wakipambana na Geita Gold, ilhali Dodoma Jiji watarejea nyumbani uwanja wa Jamhuri Dodoma wakiwakaribisha klabu ya soka Mbeya Kwanza kutokea mkoani Mbeya. Ilhali mchezo baina ya Yanga dhidi ya KMC ukisogezwa mbele na bodi ya TPLB kutoka Machi 16 mpaka Machi 19 kutokana na uwanja Benjamin Mkapa kuwa na matumizi mengine. Ilhali klabu ya soka ya Yanga siku ya Jumamosi saa 1 kamili jioni itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Somalia kwenye uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana lililouliza ni vilabu gani kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara vilitoa ubingwa ligi bila kufungwa mchezo wowote, yani invisible. Jibu ni kwamba ni vilabu viwili pekee vimewahi kushinda invisible nchini Tanzania, Simba Sport Club wakifanya hivyo msimu 2009-2010 na Azam FC walitoa msimu 2013-14. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza ni klabu gani kutoka England inaongoza kutoa makombe mengi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, yani UEFA Champions League. Majibu ya swali hili utayapata Jumatatu kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Nyota wa tenis kutoka Japan Naomi Osaka ameanza vyema kwenye michuano ya Indian Wells baada ya kumwondoa Marekani Sloane Stephens kwa seti 2-1, yani 3-6, 6-1 na 6-2 katika michuano inayofanyika nchini Marekani. Osaka ambaye alitwaa taji hilo mwaka 2018 sasa atapambana na nyota Veronika Kudermetova kwenye mzunguko wa pili wa michuano hiyo inayoendelea mjini California, huku nyota huyo akiporomoka mpaka nafasi ya 78 ya viwango vya ubora wa tenis duniani baada ya kuchukua mapumziko mafupi toka mwaka jana kutokana na kuwa na msongo wa mawazo. Kuu ya England inatarajiwa kuendelea tena Jumamosi hii kwa Brighton and Hove Albion kuwakaribisha Liverpool, huku Brentford the Bees nyuki wao wakiwa nyumbani dhidi ya Burnley, ilhali mchezo utakaotolewa macho na wengi utakuwa katika uwanja wa Old Trafford baina ya Manchester United dhidi ya Tottenham Hotspur. Matokeo ya hapo jana, Norwich City walilala nyumbani kwa kichapo cha magoli 3-1 kutoka kwa Chelsea the Blues. Southampton wao wakikubali kichapo nyumbani katika uwanja wa St Mary Stadium kwa kipigo cha goli 2-1 kutoka kwa Newcastle United the Magpies, huku Wolves wakiwaadhibu Watford kichapo cha magoli 4-0, huku jahazi likizidi kwenda mrama kwa klabu ya soka ya Leeds United ambao walifungwa kichapo cha magoli 3-0 kutoka kwa klabu ya Aston Villa. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuhusu kile kinachoendelea katika klabu ya soka ya Chelsea the Blues.
Mara baada ya hapo jana Roman Abramovich kuwekewa vikwazo kwenye mali zake anazomiliki katika ardhi ya Uingereza, klabu ya Chelsea ni moja kati ya mali zake ambazo anazimiliki, na hivyo kuna maelekezo mapya ambayo yametolewa chini ya serikali, na Chelsea inaongozwa kwa kibali maalum ambacho serikali wamekitoa na kina masharti mengi sana ndani yake. Moja ya masharti ni kwamba Chelsea haiwezi kuuza tiketi zozote zile za michezo iliyosalia msimu huu, lakini pia hawawezi kusajili wala kuongezea mikataba mipya wachezaji ambao wapo ndani ya klabu hiyo. Lakini pia tumeshuhudia wadhamini wakuu wa klabu hiyo ambao wanavaa kifuani, kampuni ya 3 ambayo ni kampuni ya mtandao wa simu, nayo pia imesitisha mkataba wake na Chelsea. Lakini kubwa zaidi ni taarifa ambazo zimetoka alfajiri ya leo kwamba kampuni inayotengenezea vifaa klabu ya Chelsea ya Nike nayo pia ipo kwenye mpango wa kuvunja mkataba na klabu hiyo. Kumbuka Nike walisaini mkataba wa miaka 15 mwaka 2016 na klabu ya Chelsea ambao una thamani ya paundi milioni 900. Hivyo basi kama watasitisha mkataba pamoja na ule wa kampuni ya 3, basi Chelsea itapoteza takriban paundi milioni 540. Hali si shwari.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Na pia tufate kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EAST Africa TV.